Baada ya kukosa kuhudhuria msiba wa aliyekuwa shemeji yake Bilionea Ginimbi, mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo msiba ulimpata akiwa nchini Tanzania na msiba ulitokea Zimbabwe, kifo ambacho kilimkuta ama umauti ulimkuta bilionea huyo kwa njia ya ajali aliyoipata akiwa anatoka kwenye party ama party ya rafiki zake, na ndipo alipopata ajali ya gari na gari kulipuka moto hapo hapo. Pia ifahamike kwamba bilionea Ginimbi alikuwa ni mtu wa kupati sana, mfanyabiashara huyu alikuwa mfanyabiashara maarufu huko nchini Zimbabwe na South Africa, akifanya biashara ya kuuza ama kusupply mafuta ama gesi. Sa baada ya kifo kumpata, zilitokea tuhuma ama kashfa tofauti tofauti, watu wakidai kwamba hela zake zilikuwa za yani utajiri wa kiuchawi, huku wengine wakisubutu kwamba alikuwa na nyoka ambaye alikuwa anatema hela kila siku ama kila kuchwapo. Wengi wamekuwa wakiongea, kila mtu alikuwa anaongea awezavyo, sababu unajua binadamu hatushindwi ama binadamu hatukosi maneno ya kuongea. Sasa Zari alionyesha kupokea kwa huzuni mkubwa kifo cha rafiki yake huyo ambaye pia inaonekana alikuwa ni shemeji yake ama alikuwa bwana wa rafiki yake pia ambaye ni wafanyabiashara pamoja na Zari. Na sasa Zari baada ya kurudi nchini South Africa last week ameonekana akihudhuria katika ama akitembea katika akihudhuria katika sehemu ambao ndipo alipopata ajali bilionea Ginimbi, sehemu ambao of course kuna alama bado ya moto, sababu ifahamike kwamba gari lilipuka mahali hapo na ilipelekea mauti ya watu watatu, Ginimbi pamoja na warembo ama walimbwende wengine wawili ambao walikuwemo ndani ya gari hiyo. Kifo chake of course kiliongeleka sana ama kili make headline sana Afrika na duniani kwa ujumla, sababu ukizingatia kijana alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa na pesa mingi sana. Pia alikuwa of course ni socialite ambaye alikuwa akijichanganya na wasanii na watu maarufu mbalimbali, sababu alionekana mara kibao akiwa na wasanii kutoka Nigeria kama Davido na wasanii wengine kutoka nchini Tanzania. Yani alikuwa ni mtu wa of course wa kupati ama kujichanganya na watu hao mashuhuri ambao sasa kupitia hao na kupitia uwezo wa kifedha alionao aliweza kufahamika ama aliweza kujizorea umaarufu mkubwa sana barani Afrika. Sasa baada ya kifo chake ama mauti wake, alienda kuzikwa kijijini kwao ama yeah, of course kijijini kwao ambako alikuwa amejenga palace mahali huko, amejenga nyumba ambao alidai azikwe mahali huko. Pia alisisitiza kwamba kifo chake kitakapompata azikwe na pesa zake, lakini kitu ambacho baba yake mzazi alikataa ama hakukubaliana nacho. Alishauri kijana wake huyo azikwe of course nje ya nyumba yake, lakini asizikwe na mali nyingi kama alivyodai yeye. Lakini pia katika siku ya mazishi yake watu maarufu mbalimbali ama wafanyabiashara wenzie maarufu, watu wenye mipunga yao walionekana wakipop pop champagne kwenye jeneza lake ama kwenye kaburi lake, ambapo wao kwa madai yao walikuwa wakiuenzi au wakimwenzi au wakisherehekea, sababu kuna sherehe tatu unajua, kuzaliwa, harusi na kufa. Kwa sherehe yake ya mwisho hiyo walikuwa wakisherehekea mahali pale ambapo walionekana wakipop champagne, of course vyakula vilipikwa vya kutosha. Lakini pia cha kushangaza, gari ambao walikuwa wakitembelea kipindi cha uhai wake, ambao pia ilikuwa kwenye msafara wa mazishi wakati wakielekea kijijini kwao huko, pia ilionekana kuwaka moto, yani ilionekana kutaka kulipuka, ambapo watu wakaja na kauli tofauti tofauti, huku wengine wakidai kwamba of course kwa sababu yeye amefariki na mali zake zilikuwa za imani hizo ambazo watu wao wanazisema, sasa mali zake zimeanza kurudi taratibu, zinarudi pasipo taarifa. Ndio kama hivyo unaona gari inatembea lakini inaanza kutoa moshi. Lakini pia ikumbuke kwamba inaweza ikawa ni matatizo ya kawaida tu of course, lakini binadamu huwezi kumzuia kusema, anaongea kila anachoweza. Sasa let's go back to our topic, ambapo Zari the Boss Lady amehudhuria katika sehemu hiyo huku akimwenzi ama akimlilia bilionea huyo Ginimbi ambaye enzi za uhai wake alionekana wakiwa marafiki. Ukirudi nyuma kidogo, walionekana wakipostiana kwenye birthday huku wakiwishiana maisha marefu, na hivyo pia waishie kuonekana viwanja tofauti tofauti, kwa sababu wao walikuwa na ukaribu, ukizingatia Ginimbi alikuwa anatoka na rafiki yake ama alikuwa yupo kwenye mahusiano na rafiki yake, na ziji rafiki yake mwanamama huyo tajiri pia nchini Zimbabwe. Ni kitu of course ni love. Zari amejaribu kushow love kwa rafiki yake, hivyo ndivyo inavyotakiwa of course kwa marafiki kushow love pale kunapokuwa na matatizo ama kwenye shida na raha.
Sasa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.